Kina mama mnisikilize vizuri. Mtoto akizaliwa hapa huwa tunamwimbia kasimama peke yake, kasimama peke yake, kasimama peke yake mpaka anasimama. Kwa hiyo unamjengea msingi ili aweze kutembea mwenyewe. Na unamlea, na yeye anaamini kweli nasimama peke yangu, nasimama peke yangu. Inakwenda, imepita miaka hapa, tumeweka miundombinu. Tulikuwa na kata tatu tu, tulikuwa na tarafa tano tu mkuu. Tulikuwa na tarafa moja tu, tukapata tarafa tano. Leo tuna kata 17. Tunakuja hapa, tumejenga shule, tumejenga hospitali. Sikiliza kilio kinachotoka hapa ndani. Hapa mkisema hivi wakina mama wanakwenda hospitali. Sera inasema hivi, wakina mama wajawazito wakienda hospitali yoyote, kwa sababu nisaidie kufafanua hili jambo, wasitozwe kitu chochote. Tukija hapa tukisimama hapa na akina mama anatoka hapa, wanaotuzaa Mungu awabariki hapa, wakaenda hospitali pale wakatozwa pale, hawa akina mama watatushangaa tunatozwaje? Na wenyewe mmesema kwamba mama mjamzito akienda hospitali asitozwe kitu chochote. Watoto wenye umri wa miaka 5 kwenda chini wasitozwe kitu chochote. Wenye saratani wasitozwe kitu chochote. Wenye kifua kikuu wasitozwe kitu chochote. Wenye ukimwi wasitozwe kitu chochote. Wenye kifua kikuu wasitozwe kitu chochote. Wanakwenda pale, wanakwenda kwenye dirisha. Wakifika kwenye dirisha pale, dawa hazipo. Wanakwenda pale, wanaambia kanunue dawa. Sasa tutaonekana kituko hapo mbele ya watu kuja kuzungumza hapa kwamba hapa sisi mnatuambia tutakwenda pale tutatibiwa pale tusitozwe kitu chochote. Maana kutozwa kitu, kutotozwa kitu chochote maana yake ni mama akienda pale asitozwe hela yoyote kutoka katika mfuko wake binafsi.
UFM kutoka Tabata, Dar es Salaam.